Wanasema tusikuje kuwachangia pesa. Nyinyi watu ya Kanduyi mnaambiaje hawa? Washinde wasishindwe, waende wasiende? Hapa ndio kwa kina Baba Roma anatoka. Huyu kiongozi wetu wa baadaye, huyu kiongozi wa taifa, Baba wa Roma, anaitwa nani? Mnajua huyu Moses ndio mwenyewe, sio? Akisema sisi tunamfuata. Yeye alitoa amri akasema tufike leo Bungoma Kanduyi tusaidie akina mama. Leo tunataka tuambie, kuna yule mkabila mkafiri yule Weta na Makali walimtoa serikalini kwa sababu ya uzembe, ukabila ambaye alikuwa amejaza. Eti anasema watu ya Bungoma hawana shares. Nyinyi mko na shares katika hii serikali ama hamuna? Nyinyi mlichagua hii serikali? Mnaamini katika hii serikali? Mnaamini katika Baba wa Roma? Naye wacha niwaambie, msidanganyike. Baba wa Roma saa hii anafanya rehearsal. Maisha yake hapo mbele sisi tumeiona na tunaitazama vizuri sana. Huyu Baba wa Roma anatosha ama hatoshi? Kuna wale wengine wanakula kule pesa Nairobi, hawaitaki kufika mashinani. Nyinyi mnasema ikuje kutoka Nairobi ama ikae Nairobi? Watu ya Bungoma wako na haki kupata ama hawana haki? Wale wanazoea kuja kuwapigisha story hapa. Na wacha niwaulize watu ya Bungoma. Eti nyinyi mlitaka kuchoma ofisi ya Ford Kenya hapa? Hiyo inawezekana? Hiyo inawezekana? Ford Kenya ni chama ambayo ni ya kitaifa katika nchi yetu ya Kenya. Sisi tunaamini katika Ford Kenya. Isipokuwa Ford Kenya, leo sisi hatungekuwa kwa serikali. Huyu Baba Roma alisimama imara na akahakikisha kwamba serikali inaundwa. Sisi, ule Mkenya suit kombo, yule akivaa nguo inaenda kombo, yule meno chafu. Nyinyi watu wa Bungoma, amehamia kule US, nasikia anauza mandazi. Nyinyi watu ya Bungoma mnamwambia abaki huko ama akuje hapa? Apeleke ukabila huko, apeleke huko kabisa. Nyinyi mnasema tuendelee na Ukenya.